Mnanijua mimi ni mtoza ushuru, lakini mimi ni mtoza ushuru ambaye nilimwomba Bwana katika Luka 18:13, kumwomba Bwana nihurumie, mimi ni mwenye dhambi, naye akanihurumia akanihesabia haki. Zaidi ya yote mimi ni Zakayo ambaye nilikuwa nimepanda juu ya mkuyu, akaniambia shuka kwenye mkuyu, shuka leo nataka kuwa mgeni katika moyo wako. Nami nimempokea Bwana. Ilikuwa ni ule Mathayo ambaye alikuwa katika chumba cha mtoza ushuru. Chumba cha mtoza ushuru kimejaa kila aina ufisadi, usherati na kila aina ya mambo. Akaniambia toka katika hicho chumba. Naye kwa uwezo wa Bwana nimepata kwamba kutoka katika hicho chumba nimehesabiwa haki. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Leo nilialikwa na mtumishi wenu, pia kuna wengine pia mahali hapa, lakini kupitia uwezo wa Bwana nimekuwa pamoja nanyi.
Amen.
Mathayo 7:13 mpaka 14. Mathayo 7:13 mpaka 14. Kuna maneno mawili ambayo ni ajenda ya shetani. Ajenda ya kwanza ya shetani ni wewe umchukie Mungu. Ajenda ya kwanza ya shetani ni wewe umchukie Mungu. Kuna jambo huwa napenda kuongea na dada Ann sana kwamba shetani akishindwa kukudestroy wewe, huwa anakudistract katika maisha.
Mm.
Unaweza muona hajaniweza, hajaniweza, lakini akishindwa kukuweza huwa anakuzuia katika mafanikio.
Mm.
Na huwezi jua kama anakuzuia. Kwa hiyo shetani kitu cha kwanza ili akuweze na kufanya wewe na ule muumbaji wako msiwe na maelewano. Akishindwa hilo, basi kuna kitu anakifanya. Anakifanya kwamba ukuwe powerless, hawezi kumfukuza, uko na yeye bila kujua, ukidhani uko na Mungu, na wakati uko na shetani hauna Mungu. Mathayo 7:13-14.
Kitabu ni cha Mathayo 7 mstari wake wa 13. Ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo.
Ndio. Ndio. Wengi wanaingia katika mlango upi? Mpana, ambao unaelekea katika upotovu. Ndio.
Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu waionao.
Ndio. Ndio. Biblia inasema ya kwamba imeandikwa ya kwamba ingieni katika mlango mwembamba, na wengi wanaingia katika mlango ulio mpana, na ni wachache sana wanaingia katika mlango mwembamba. Maandiko haya hawakuambiwa wale walio nje ya kanisa.
Mm.
Wengi watadhani ni walevi waliambiwa. Wengi watadhani kwamba ni watoza ushuru wale wenzangu ambao wako pale manispaa wanafanya mambo mabaya, ama wale ambao wanajiuza. Lakini Yesu aliongea na watu walio kwa kanisa kama mimi na wewe, kwamba kanisa la siku hizi, the modern church, imefanya njia ya kuelekea uzimani iwe pana, bila kujua ya kwamba hiyo vile jinsi tunavyofungua mlango ukakuwa mpana, bado Yesu hajaisema mlango utakuwa mpana, amesema mlango bado ni mwembamba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati kanisa tukifanya mlango unakuwa mpana, tunaelekea jehanamu, tunaingia katika upotovu. Lakini tukiingia katika mlango mwembamba, ndio unaingia uzimani.
Mm.
Ni wachache. Kwa sababu ya nini?
Mm.
Ni wachache waliomkubalia Bwana. Mlango kwa nini ni mwembamba? Wakati mimi nimekuja nimebeba mizigo, Yesu alisema kwanza, leteni mizigo kwangu.
Mm.
Sipeleke mizigo kwengine, leteni mzigo kwangu. Kwa sababu nini akasema lete mzigo kwangu? Kwa sababu anajua ule mlango unaoingia katika uzima ni mwembamba. Ukiwa na mzigo utakwama, mzigo utakwama, utaingia, utakuzuia usiingie. Kwa hivyo kama una mzigo ya chuki, huo mzigo wa chuki, ule mlango ni mwembamba.
Mm. Mm.
Wagalatia 5:19, hautasoma dadani. Ukiwa umejaa chuki uko katika kanisa, ukiingia kwenye mlango mwembamba hautaingia, mzigo utakuzuia usiingie. Kwa hivyo ukiwa ndani ya kanisa, toa chuki, toa faraka, toa uzushi. Wagalatia tena kajisomea Wagalatia 5:19, utaona ya kwamba hiyo mizigo uliyo nayo ukiingia katika mlango hivi utajizuia na utaingia. Kwa hivyo kama umejaa uzinzi, usherati, faraka, huzuni, husuda, wivu, kila aina ya mambo, ule mlango mwembamba na unaingia kanisani, uko katika mlango mpana.
Mm.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujiulize, mimi kweli naenda kanisani, kweli mimi nashiriki, kweli mimi nafanya uinjilisti, lakini hii njia ninayoenda ni nyembamba, ni mlango mwembamba.
Na modern church nowadays, njia ya mafanikio, mlango mwembamba, it's not about success. Sasa anasema tafuteni uzima, ufalme wa Mungu kwanza, mengine yatafuata. Kwa hivyo kuna njia zinaingia kule shetani. Njia ya mlango mwembamba iko hapa, ni njia ya uaminifu. Unaona njia ya uaminifu ndio hii, ni mwembamba sana, lakini shetani analeta njia nyingine. Upande huu analeta success, huku analeta fame. Unasema mimi nataka kuhubiri lakini nataka fame. Unashika mlango wa fame. Mlango wa kupata sifa ni mpana sana, utapata sifa, kuna uharibifu mbele. Mlango wa kupata mafanikio ya dunia uko hapa, lakini ule mwembamba unaacha chuki, unaacha faraka, unaacha kuchukua bwana za wenyewe, unaacha kusumbua watu, unaacha vita. Ukiingia mlango mwembamba utaona kama umepoteza, lakini kuna kitu muhimu. Ukiingia mlango mwembamba tu, pale kuna footsteps za Yesu. Anasema katika mlango mwembamba ushapita. Unaona Yesu alikanyaga hapa, hakupigana akanyaga pale, Yesu alikanyaga. Unapata Yesu alikanyaga hapa, alikuwa mwaminifu wako mrongo, unakanyaga hapa. Njia ya kuingia uzimani iko kwa mlango mwembamba. Kwa sababu ya nini? Katika mlango mwembamba kuna footsteps za Yesu, lakini huko kwengine ni mpana, hakuna nyayo za Yesu Kristo.
Amen.
Revelation 3:16 anasemaje? Anawaambia watu wa kanisa kama mimi na wewe. Na hili andiko lilinifanya nikajigundua kwamba kumbe mimi hapa wakati wote mimi na jehanamu ni hapa na hapa. Na naingia kanisani na nafanya uinjilisti na nasema Bwana asifiwe. Kumbe kweli si watu wanaosema Bwana Bwana wataona uzima wa milele. Revelation 3:16 akawaambia watu waliokuwa makanisani kama vile tulivyo makanisani leo, kama wengine walivyo makanisani leo, kwamba tuchunge sana. Revelation 3:16 dada.
Ufunuo 3 mstari wake wa 16.
Ndio.
Hivyo kwa kuwa uvuguvugu
Kwa kuwa wewe uvuguvugu umeingia katika mlango ambao si mwembamba,
si baridi wala moto,
wewe si baridi wala moto, Mkristo.
nitakutapika utoke kinywani mwangu.
Bwana anasema atakutapika. Bwana anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu.
Amen.
Tena anasema kwamba ni, hebu tazama, Yesu Kristo akutapike.
Amen. Amen.
Hebu kuwa katika hali ya mshangao, kwa sababu katika maisha yako unatarajia Bwana akushike mkono. Kila Mkristo anakuja kanisani anatarajia Bwana nishike mkono, ule mkono wako unaonyesha ajabu katika Misri, nishike. Lakini raundi akushike mkono. Kila Mkristo anasema Bwana, macho yako yanitazame popote niendapo, mkono wako ukiwa juu yangu, kama maombi ya Jabezi. Lakini anasema kwamba wewe uvuguvugu nitakutapika. Ukisoma hapo juu ni kanisa linaambiwa, maana hii ni barua anakupitia Roho Mtakatifu. Yohana mwanafunzi wa Yesu Kristo anaambiwa kwamba andika juu ya kanisa. Kwa hivyo ni kanisa, si mlevi anaambiwa atatapikwa. Lo, wewe si mlevi anaambiwa atatapikwa, si malaya, si kule sokoni, ni kanisani. Barua inaandikwa, inaambiwa nyinyi watu wa kanisa nitawatapika kwa sababu wameingia mlango ambao sio. Kwa nini wewe ni vuguvugu? There are five things ambazo zinafanya mtu ajue ni vuguvugu. Ili funzo nilipata kupitia Roho mwenyewe, nikaona kweli mimi pia mimi hapa ni Mungu anisaidie. Vitu vitano vinavyokufanya kwamba bila kujua wewe ni vuguvugu, inaitwa comparison game. Number 1, kwamba mimi nikiangalia hivi niseme na ni kweli, lakini mimi siku hizi huyu dada Hana alinihubiria nikapata ufunuo, lakini siku hizi bwana nahubiri kumliko, lakini kanisa yetu sina nguvu, lakini mimi si kama yule mlevi. Hiyo ni kazi ya shetani wakati wowote. Dada Hana, unapokaa ujifananishe.
Amen. Amen.
Ukikaa unajifananisha na mwingine, wewe unapotea njia, uelekee njia ya uzimani.
Mm.
Bwana anasema ya kwamba beba msalaba wako.
Mm.
Ushabeba msalaba wako, yani chukua kilicho chako, usibebe msalaba wa mwenzako. Beba msalaba wako. Ushabeba msalaba wako, nifuate mimi. Kwa hivyo kama kuna kitu Mkristo anastahili ajifanye, si kujifananisha na dada wa kanisa, si kujifananisha na ule aliye karibu kanisa, jifananishe na Yesu Kristo. The only gauge, kipimo cha kuonesha mtu ataingia mlango mwembamba ni kujifananisha na Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wakati wowote unajifananisha na mtu mwingine pale, utajiona uko bora na wewe unakuwa vuguvugu, unatapikwa. Kwa hivyo Yesu anakuambia ukiwa katika safari hii, usimwangalie yule, usiangalie Msalaba wako nifuate mimi. Na kama kuna mtu wa kujifananisha naye, jifananishe na Yesu Kristo ndio ujue mimi huu mbele na ufanya. Yesu Kristo alikuwa mbea. Hii chuki niliyo nayo Yesu alichukia mtu. Kama ukiona hapo ndio utajua makosa yako. Hapo ndio utajua kweli unaenda katika kipimo na installment. Baada ya muda unajifananisha, unajikuta unatembea kama Yesu. Namba 2, wakati wowote Mkristo anakuwa na kitu ambacho huwa kuna kitu kinamwingia mtu. Huwa kinamwingia mtu. Anaanza kuona kweli mimi ninafaa mimi nihubiri kweli? Ama injili ni ya watu wengine, injili ni pasta pekee, pekee yake anastahili afanye. Injili ni yule mtu anaye sifai. Wakati wote ukijiona wewe si chombo ambacho unastahili kueleza injili, ujue wewe ni vuguvugu. Maisha yako yanastahili ni mahubiri tosha. Jinsi unavyovaa, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoongea ni barua ambayo unaiandika mbele. Maisha yako ni barua ambayo imeandikwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo ukijua ya kwamba mwenendo wako haufai, wewe ni vuguvugu, unatapikwa saa yoyote. There's something ambayo huwa inafanyika kwa Kristo. Number 3, kuna kitu ambacho kwa Mkristo anakuwa nacho. Unasikia kuna wakati unasikia kwamba wewe mwenyewe kuna kifeeling unasikia I'm very dry. Nasikia kuna ukame, nasikia kama namhitaji Bwana, alafu siendi kuomba. Unasikia unamhitaji Bwana vizuri. It's normal, unaona ni kawaida. Sio siku nyingine nilienda mimi kama niko dry, simhitaji Bwana. Unasikia yani roho yako inakwambia kabisa hapa nahitaji Roho Mtakatifu. Alafu unaona hapana. Ni kawaida tu. Ule anastahili awe na nguvu ni pastor, yeye ndo anahubiri. Unaona ule anastahili awe ni kiongozi na anastahili aombe wiki hii. Si mimi. Mimi sifai kuombea taifa. Wewe ni vuguvugu. Mkristo yeyote, si mama kanisa peke yake anastahili awe na roho anaombea kanisa. Kwa hivyo wakati wote ukikaa na unaona it's not normal, it's not okay. Si okay ya kwamba moyo wenyewe unakuambia kwamba spiritual concern yako ina ndani ndani moyo wako wenyewe unakuambia kwamba unamhitaji Bwana, naona it's normal. Mimi kukaa bila unatapikwa wakati wowote. Kwa hivyo wakati wowote ukihisi kwamba wewe una upungufu na Bwana, tafuta Bwana. Ukichelewa unatapikwa. Maandiko yanasema kuna kitu ambacho wanakaa Wakristo wanapenda kukaa sana sana. Mimi nimemwachia Bwana. Ndio ni jambo linaonekana kama jambo zuri sana dada Hani. Ukisema mimi nimemwachia Bwana. Mimi mambo yangu si nzuri lakini nimemwachia Bwana. Ni kweli umemwachia Bwana, lakini unamwachia Bwana katika hali gani? Maandiko yanasema those who wait on the Lord, they will do what? Isaiah 40:31. Inasema wanamngojea Bwana, wanamngojea Bwana kila kitu anafanya. Waiting on the Lord doesn't mean you being lazy. Kuna watu wa Kristo wamekuwa wavivu. Wamekuwa wavivu katika ulimwengu wa kiroho, wamekuwa wavivu katika maombi, wamekuwa wavivu katika kumtafuta Bwana. Atasema mimi namngojea Bwana. Nani alikwambia kumngojea Bwana ni kukaa uvivu? Kumngojea Bwana anasema those who wait on the Lord, dadani.
Isaya 40 mstari wake wa 31. Bali wale wamtumainio Bwana
Wale wanamtumainia Bwana katika ndoa na mambo yote yao,
atafanya upya nguvu zao,
unafanya upya nguvu zako.
watapaa juu kwa mbawa kama tai,
Kwa hivyo those who wait on the Lord, they will fly. Kama wewe hujafly, why? Kwa nini unasema una relax? Unastahili ufly kama vile wazee wa kitambo watumwa walivyofly, eh?
watapiga mbio wala hawatachoka,
Oh, wanapiga mbio. Sikungojea Bwana na kukaa hapo, unapiga mbio, unapiga mbio katika maombi, unapiga mbio katika injili. Usingojee Bwana katika mkao wa kukaa ukiwa umezembea katika ulimwengu wa kiroho.
watatembea kwa miguu wala hawatazimia.
Kama huwezi kimbia, unatembea. Na huwa mimi naongezea, kama siwezi tembea mimi natambaa. Siwezi kaa katika ulimwengu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kiko. Mkristo anasema namngojea Bwana na uombe, namngojea Bwana na ufunge, ufanye nini? Unatapikwa. Unatapikwa wakati wowote. Hii ni andiko iliandikiwa watu wa kanisa na kutapika. Kuna kitu ambacho kinafanyika. Huwa Wakristo ukitaka kujua kwa kipindi cha mwisho cha kutapika, kuna ile kitu ambayo inasemekana kwamba by the way, shetani anakuja anakuambia Bwana anajua moyo wangu. Na ni kweli anajua moyo wako. Hata ukiamka unataka kuomba unasema siombi. Si Bwana anajua moyo wangu. Nenda kafanye. Bwana anajua mimi nataka kufanya uinjilisti.
Bwana anajua nataka niombee kanisa, nataka kuombea, lakini si Bwana anajua moyo. Ndio, ni ukweli kabisa, anajua moyo wako. Lakini Mkristo ambaye amerelax, Bwana anajua moyo wangu. Si Bwana alijua moyo wa Yesu Kristo? Na Yesu alikuwa akifanya muda anajitenga anaenda kuomba. Akifanya miujiza chochote anaenda nao. Kama Yesu aliomba, sembuse mimi na wewe. Kwa hivyo kama wewe ni mvivu wa maombi, kama wewe ni mvivu wa kufanya haki, Bwana anajua roho yako lakini anakutapika.
Amen.
Kwa hivyo five things za kujua kwamba unatapikwa wakati wote. Na shetani huwa yuko makini sana. Akiona kama hajakuweza kushikiana na Mungu anakufanya uwe powerless. Unaonaje wewe Mkristo powerless? Uwe powerless, yaani watu mkemea shetani. Na unasema niko na Bwana, lakini kama uko na Mungu na una nguvu za kumkemea shetani, hauna Mungu, una shetani. Maana akai anasema sikai mahali popote, masikio yangu si mazito siwasikie, macho yangu si yasiwaone, lakini uovu. Kwa hiyo kama wewe hauna nguvu za kumkemea shetani, kama huna nguvu za kushinda uovu, jua hauna Bwana, jua hauna Bwana. Bwana hawezi kuwa mahali popote ambaye uovu huko. Kwa hivyo muombe Bwana ya kwamba Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, nipatie nguvu za kushinda. Kitabu cha mwisho, Warumi 13, 13, 11, kwa sababu ya muda. Huo si wakati wa kulala. Wakati kanisa si wakati wa kusinzia. Wakati nchi imeharibika, alafu Wakristo wanazembea. Wakati mji umechafuka na ulevi, wakati mji umechafuka na wanawake kujiuza, hata zingine wanaume wamegeuza jinsia zao, na sisi kanisa tumelala na tumepatiwa nguvu na mamlaka za kutawala anga na pia ardhi. Kanisa ndio limezembea, ndio maana linaandikiwa Warumi 13:11.
Amen. Kitabu ni cha Warumi 13 mstari wake wa 11.
Ndio.
Nanyi fanyeni hivi
Nani fanyeni hivyo kanisa?
mkiutambua wakati tulio nao.
Kumbukeni na mtambue huu wakati tulio nao sisi.
Saa ya kuamka kutoka usingizi imewadia.
Wakati wa kuamka wa Kristo kutoka kwa usingizi umewadia ndio sasa.
Kwa maana sasa wokovu wetu umekaribia zaidi
Wokovu wetu umekaribia zaidi, tukaribu kunyakuliwa kama kanisa na tunazembea
kuliko hapo mwanzo tulipoamini.
kuliko mwanzo tulipoamini. Toka siku ile ilipotangazwa tumwamini, watu wanaona kama inakawia. Haikawii. Bwana anahitaji tufanye toba. Bwana anahitaji tugeuke kutoka katika njia zetu. Bwana anataka kanisa leo, kanisa la maombi liende kwa magoti. Bwana anahitaji kanisa lisitapikwe, bali kanisa lipatiwe kinara cha taa. Bwana awabariki.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Pigeni mtumishi wa Mungu makofi.
Amen.
Makofi. Karibuni sana.